Naam, asalamu alaikum azizi mtazamaji, na karibu kwenye awamu ya pili ya kipindi chetu cha kila siku ya Ijumaa, siku ambayo huwa tunachambua vitabu vya fasihi andishi. Na leo mtazamaji, kwa mara nyingine ninayo fahari ya kuwa na kikao na Profesa Kithaka Wa Mberia. Kabla hata hatujasema sana, kitabu chake kwa mara nyingine cha Kifo Kisimani kimezagaa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya jambo aliloandika. Labda tu nisome kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kulikuwa na mhusika kwa jina Mtemi Bokono. Profesa Kithaka Wa Mberia akaandika, watoto wasikubaliwe kuigiza mchezo huo kwa sababu unaathiri umaarufu wa mtukufu Mtemi Bokono. Askari wasimruhusu mwandishi katika eneo la kuigiza kwa sababu ya amri ya mahakama ambayo lazima ionekane kama imefuatwa. Naagiza huu mchezo ufanywe saa 12 alfajiri kabla ya wananchi hawajaamka. Wapiga picha na wanahabari wasiruhusiwe ndani. Hivyo tutakuwa tumepunguza umaarufu wa mchezo huo na sifa ya Mtemi itabaki milele. Maneno yaliandikwa miaka kadhaa iliyopita. Profesa Kithaka Wa Mberia, karibu tena kwenye studio za TV47, tukiwa hapa nyumbani, lakini labda sasa tu kwa muktadha huu ama kuandaa msingi wa kujadili hiki kitabu chako kipya cha Jeneza kutoka Sourabia, tuanze na unahisi vipi ya kwamba sasa nukuu ya mmoja wa mhusika wako katika Kifo Kisimani imeanza kusambaa tena kwenye mitandao ya kijamii
Nishakaribia. Ndio. Kwa hakika, maanake Kifo Kisimani kimekuwa kikisambaa hata miaka ya nyuma, na miaka ya nyuma kilikuwa kinasambaa kwa kunukuu matini ambayo ilikuwa ni sahihi. Wakati huu watu wamefanya ujanja, maanake wamechanganya mimi kwa wahusika wangu na maneno yao wenyewe. Miaka nyuma kila waliponukuu Kifo Kisimani nilitambua kwamba ile lugha ni lugha ya wahusika wangu, lakini wakati huu kuna watu ambao ndio wamechukua wahusika kama Bokono, kama Mtemi na nini, lakini wakapachika pachika lugha yao. Bila shaka maanake Kifo Kisimani kina kwa namna fulani kinatabiri mambo yatakayojiri, yatakayokuja, ila maneno mahususi ambao umesoma wewe ni kwamba watu wameyatia kwenye vinywa vya wahusika wangu. Maanake hivyo sivyo wahusika wangu wanavyozungumza. Wahusika wangu hawatumii lugha ya moja kwa moja.
inavyonukuliwa kwenye mitandao ya kijamii?
Inavyonukuliwa sivyo wahusika wangu wanavyozungumza. Hata wahusika wangu wakitaka kusema kwamba kusiwe na mkutano, hawatatumia lugha ya moja kwa moja namna hiyo. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ningependa watu wafahamu kwamba Kifo Kisimani kina uzito wake, kina uzuri wake, kina usuli wake, maana kina ladha yake. Ila sasa ambavyo watu wamefanya wakati huu ni kwamba wamechukua wahusika wangu na kuwapa maneno ya kutimiza kile ambacho wao wanalenga kutimiza. Maanake kwa bahati nzuri tuna nakala ya Kifo Kisimani hapa. Kifo Kisimani ina ukali wake. Lakini ukali wake hautokani na kutumia lugha moja kwa moja. Kwa hivyo hiyo ndio hali. Kifo Kisimani kimekuwa hata miaka ya nyuma, hata wakati wa Uhuru. Nakumbuka wakati mmoja Uhuru alienda sijui Karatina, ikawa hakuwa na watu pale. Na watu wakawa wanauliza, manake watu wanasema kwa nini hakuna watu minga miwili? Na ikaleta wasiwasi mpaka mtu mmoja akafikiria labda kuna jambo kubwa litatokea nchini. Maana kilisambaa sana. Akaniandikia sema, Profesa, una habari kuna jambo lolote litatokea? Kamwambia bana, sina habari kwamba kuna lolote litatokea na sidhani kwamba kuna lolote linatokea. Kwa hivyo hii si mara ya kwanza Kifo Kisimani kugusa watu kuona uhalisia na kuanza kufikiria mambo ambayo yamesemwa, yametajwa, yametabiriwa katika Kifo Kisimani.
Na Profesa, labda unaweza kukumbuka maneno ya Mtemi huyu Mtemi hapa kwenye tamthilia hii ya Kifo Kisimani, labda ukinukuu hiki ambacho watu wamemanipulate.
Ndio. Itakuwa vigumu maanake Mtemi wajua ni muhusika tena ni muhusika muhimu, na Kifo Kisimani ni mchezo, ni mchezo, ni mojawapo ya vitabu vingi na kina kurasa zaidi ya 100. Ni mchezo wa saa 2:30 au saa mbili na robo tatu. Kwa hivyo sasa kuyakumbuka vivi hivi tu Ila nikiona mahali popote, nikiona maneno ya Kifo Kisimani mahali popote, nitakumbuka hayo ni maneno ya Kifo Kisimani. Maanake Mtemi yeye, haya mambo ya mchezo, hili ni jambo maalum. Anapozungumza Mtemi Bokono, anazungumza mambo ya uongozi, namna ya kudumu, ya kukaa kwa muda mrefu katika uongozi. Kama alivyokuwa baadhi ya watu wakisema, maanake wajua mimi sitaji Kenya bana. Hii Bokono watu wanasema ni fulani fulani, watu wakifasiriwa sawa sawa. Lakini hakuna mahala ambapo mimi nasema huu mchezo unahusu Kenya huu. Hivi kwamba ukisoma Tanzania labda watu watafikiria kwamba pengine nazungumza juu ya mkubwa Tanzania, ukisoma labda Rwanda, maanake huo ndio utaratibu wangu wa kuandika. Sasa kile ambacho kinasemwa na Mtemi Bokono katika kitabu changu ni kuonyesha namna ambavyo ataendelea kuwa kwenye mamlaka kwa muda mrefu, na watu wengine wanasema atakuwa kwenye uongozi kwa miaka 100 na kadhalika. Ushaona? Kwa hivyo wakati ule ambacho wakati nilipoandika hakukuwa na masuala ya tamasha za michezo ya kuigiza na filamu, na ndio sababu nasema haya ni maneno ambayo watu wametia kwenye vinywa vya wahusika wangu.
Hivi unaweza kusema Profesa kwamba una kipawa cha kubashiri, kwa sababu kwa mara moja au mbili unajipata tu kwenye hizo video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kwamba huyu mwandishi aliwahi kusema hivi.
Oh, sio mimi pekee. Hiyo ndio hali ya kawaida ya wasanii. Ndio mambo haya yanatokea, lakini hilo si jambo la kunifanya nijigambe. Maanake hivyo ndivyo mambo huwa miongoni mwa wasanii. Miongoni mwa wasanii ni kwamba nchi ikiwa katika hali hii, labda miaka ya baadaye itakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo si vigumu kutabiri jambo. Kwa mfano nikiandika Kifo Kisimani, yule Mtemi Bokono, makazi yake yalivamiwa na watu na nini na akaondolewa katika uongozi, lakini sasa lile halikuwa ni jambo la kipekee, maanake nilikuwa tayari ninafahamu.